Wahenga wanasema ukistaajabu ya Musa utaona ya Firauni. Leo hii katika dunia tunayoishi kuna watu wamekufa zamani na bado wanaingiza pesa nyingi zaidi ya watu walio hai. Mkwanja wanaoingiza marehemu hao unaweza kufanya kazi miaka yako yote na usifikie hata nusu ya kile walichoingiza kwa mwaka. Jarida la Forbes limetoa listi ya pesa walizoingiza kwa mwaka 2019 na mimi nimekuletea hapa. Ermias Joseph Asghedom almaarufu kama Nipsey Hussle, aliyekuwa rapa, mjasiriamali na mwanaharakati za watu weusi nchini Marekani, alikufa tarehe 31 mwezi Machi mwaka 2019 kwa kupigwa risasi 10 nje ya duka lake. Kifo chake kilishtua watu wengi kutokana na mambo yake aliyokuwa akiyafanya katika kuibadilisha jamii yake kutoka kwenye magenge ya kihuni na matukio ya silaha kwenda kuwa jamii ya watu wanaojitambua na kufanya vitu vya msingi. Kabla ya kifo chake, Nipsey Hussle alikuwa ameandaa kikao kilichotakiwa kufanyika tarehe 1 mwezi wa 4 na ofisi ya polisi ya Los Angeles na Roc Nation kujadili jinsi watakavyoweza kupunguza matukio ya kihuni ndani ya mji huo, lakini siku moja tu kabla ya kikao hicho ndiyo umauti ukamfika. Kwa mwaka 2019 msanii huyu alitengeneza dola za Kimarekani milioni 11 ambazo ni sawa na shilingi bilioni 25 za Kitanzania kupitia hakimiliki kwenye muziki wake, ambapo alipata takriban stream bilioni 2. Katika listi hii hawezi kukosa mwanamama Whitney Houston aliyebamba na kibao chake cha I Will Always Love You, ambaye alikutwa na umauti mnamo tarehe 11 mwezi wa pili mwaka 2012. Kifo cha mwanamama huyu kilisababishwa na kuzama kwenye sinki la kuogea, ambapo kwa uchunguzi wa polisi uliofanyika unasema Whitney kabla ya kifo chake alikuwa akitumia madawa ya kulevya kama cocaine, bangi na mengineyo. Whitney Houston anashikilia rekodi ya kuwa mwanamke mwenye tuzo nyingi zaidi kwa muda wote na mwanamuziki aliyeuza zaidi muziki duniani, huku akiwa ameuza zaidi ya records milioni 200 duniani. Forbes inamtaja Whitney kwenye listi ya watu waliokufa lakini wanaingiza mkwanja mrefu zaidi duniani, huku akiwa ameingiza dola milioni 9 za Kimarekani ambazo ni sawa na shilingi bilioni 22 za Kitanzania kwa mwaka 2019 kutokana na mauzo ya muziki wake. Nusu ya jumba lake liliuzwa mwezi Mei mwaka jana kwa zaidi ya shilingi bilioni 16 na mauzo ya remix ya wimbo wake wa Higher Love aliyofanya na Kygo ambao una zaidi ya wasikilizaji milioni 175. Prince Rogers Nelson aliyevuma na nyimbo zake kama When the Doves Cry, Kiss na Purple Rain za miaka ya zamani, aliyekufa mwaka 2016, ameingiza dola za Kimarekani milioni 12 ambazo ni sawa na zaidi ya shilingi bilioni 27 za Kitanzania ndani ya mwaka 2019. Prince alikuwa ni mwimbaji, mwandishi, mwanamuziki, mwigizaji na aliyejua kucheza pia. Chanzo cha kifo chake kilitokana na kunywa dawa kupita kiwango, tatizo linaloitwa opioid addiction, ulevi wa matumizi ya dawa hizo. Baada ya kifo chake, watu zaidi ya 700 walijitokeza, wengine wakisema ni ndugu zake na wengine wakisema ni watoto wake wa halali. Haya mambo sio bongo tu, hata kwa wenzetu yapo, ndugu wanajitokeza kipindi cha mirathi. Robert Nesta Marley almaarufu kama Bob Marley. Jina hili halitakuwa geni kwenye masikio yako, lakini unaweza kuamini kwamba kwa umaarufu wote aliokuwa nao Marley alikufa takriban miaka 39 iliyopita. Alikufa mnamo tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 1981. Kifo cha msanii huyu nguli wa reggae kutoka nchini Jamaica kilisababishwa na kansa ya ngozi ijulikanayo kama malignant melanoma ambayo ilianzia kwenye kidole gumba cha mguu. Tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 1981 Bob Marley alikufa na neno lake la mwisho kwa mwanae Ziggy ilikuwa ni "Money can't buy life", yani pesa haiwezi kununua uhai. Kutokana na mauzo ya nyimbo zake ambazo zina zaidi ya stream bilioni 1 kwa mwaka 2019, Bob Marley ameingiza dola za Kimarekani milioni 20 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 49 za Kitanzania. Mfalme wa pop Michael Jackson ndiye anayeshikilia rekodi ya kuwa marehemu anaingiza mkwanja mrefu zaidi duniani, huku kifo chake kikiwa kimejaa utata, wengine wakisema alikufa kutokana na matatizo ya kiafya aliyokuwa nayo.
Na wengine wakisema aliuawa kwa sababu fulani, huku wengi wakidhani kifo chake kina uhusiano na Freemason. Jarida la Forbes linasema Michael Jackson kwa mwaka 2019 aliingiza dola za Kimarekani milioni 60 ambazo ni zaidi ya shilingi bilioni 139. Tangu kifo chake Michael Jackson amekuwa akiongoza listi hiyo ya marehemu wanaoingiza mkwanja mrefu zaidi duniani. Na hao ni baadhi ya watu ambao wameshakufa, lakini juhudi walizozifanya na kazi zao bado zinaendelea kulisha familia zao na kuendelea kupata heshima zaidi duniani. Hebu fikiria leo hii ukiondoka duniani, je, familia yako itaendelea kunufaika na matunda yako? Kazi zako ulizofanya zitaendelea kuingizia familia yako kipato, au ndio kila mtu atabeba mzigo wake?